Tayari timu ya taifa ya Tanzania imewasili hapa Cotonou katika mji mkubwa huu wa kibiashara hapa Benin, wakijiandaa na mechi yao ya mwisho leo, mechi ya pili baada ya kukutana na Benin jijini Dar es Salaam na kupoteza kwa bao 1-0, lakini leo watafanya mazoezi yao ya mwisho hapa mjini Cotonou kabla ya mechi ambayo itachezwa saa 8 kamili mchana hapa Cotonou, lakini kwa Dar es Salaam inakuwa ni saa 10 jioni. Kocha mkuu Kim Paulsen anasema wanaamini kabisa wanaweza wakarekebisha yale waliokosea jijini Dar es Salaam na kufanya vizuri katika mechi hii ambayo ndio inakuwa na matumaini makubwa kwa Tanzania kama watashinda, ili waweze kupanda na kufikisha point 7 ambazo tayari zimeshafikishwa na hawa Benin. Lakini kama Benin watashinda na kwenda juu zaidi, manake itakuwa Tanzania imepoteza matumaini. Bado matumaini ni makubwa na tunachokiangalia ni kuhusiana na mchezo huo wa kesho na pia dua za Watanzania ambao naamini watakuwa wakiombea timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hali ya hewa ya Cotonou haina tofauti kubwa sana na hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam au ukanda wa pwani wa Tanzania. Na uamuzi wa CAF mechi hiyo ichezwe saa 8 mchana hapa, inawezekana kusema kwamba inawezekana ni nafasi nzuri kwa Tanzania kufanya vizuri kwa sababu joto si tatizo kwetu, lakini wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Benin wale wanaocheza nje na wakati mwingine kwenye nchi za baridi. Hivyo ni matumaini makubwa kwa Watanzania kwamba timu yetu inaweza ikafanya vizuri. Kinachotakiwa ni kujituma, kufuata maelekezo ya mwalimu, lakini kuzitumia nafasi zitakazopatikana. Mechi itachezwa saa 8 kamili mchana hapa, saa 10 kamili jioni nyumbani Tanzania, na kikubwa ni dua za Watanzania kwa timu yetu ya taifa ambayo imekuja kupambana hapa. Katika mpira kuna makosa na yakirekebishwa yanakuwa ni faida. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kukuletea kinachoendelea hapa. Mimi ni Saleh Ali Jembe wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.